Walioombewa miezi miwili iliyopita, miezi mitatu iliyopita, miezi mitatu iliyopita ulikuwa ubebi mimba.
Who were prayed for 2 months ago, 3 months ago, 3 months ago. You are not conceiving.
Hivi ninavyoongea tayari una mimba.
As I speak, you are already pregnant.
Simama haraka, njoo hapa.
Stand quick, please. Come.
Kama ulikuwa huwezi kubeba mimba, ulikuwa huwezi kupata watoto, ulikuwa umepitiza muda mrefu kupata uzao,
If you're unable to conceive, you couldn't bear children, you overdue for a long time to have offspring.
baada ya kliniki zilizopita mbili, yani miezi mitatu iliyopita, saizi una mimba.
After 2 clinics, 3 months ago, now you're pregnant.
Njoo mbele.
Come forward.
Wangapi walikuwa hawezi kuzaa kwa miezi zaidi ya miaka 10?
How many couldn't give birth for more than 10 years?
Ulikuwa unashindwa kupata uzao miaka 10 iliyopita.
You are able to conceive for 10 years.
Baada ya upako tayari una mimba. Nyosha mkono juu.
After anointing, you are pregnant.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Please come.
Oh, wewe njoo. Miaka mingapi?
13.
Ulikuwa huwezi kupata mtoto miaka 13.
Ndio. Miaka 13 na nimeharibu mimba 7 kabla sijafika hapa.
Baada ya kuja hapa
Nayo mimba tayari ina miezi 8.
tayari miezi 8.
Ndio.
Haleluya. Unayo furaha?
Ndio.
Mwingine yuko wapi? Miaka mingapi wewe?
Miaka 20.
Wewe umevunja rekodi. Miaka 20 unatafuta mtoto. Aha.
Mtoto wangu sasa hivi ana miaka 20 na dadangu Monica yupo pale anauza mafuta.
Aha.
Ameniambia nije hapa, nimeandika yupo pale anauza mafuta.
Ndiye alikwambia uje hapa. Miaka 20 upate mtoto.
Sipati mtoto.
Ulihangaika wapi na wapi?
Nimekuja hapa nimeandika maombi matatu.
Ulihangaika wapi na wapi kabla hujakuja hapa?
Sijahangaika popote, nimekuja hapa.
Ulikuwa unaishi tu. Hujaenda hospitali wala kwa waganga.
Sienda hospitali.
Miaka 20 yote. Aha.
Dadangu ananiambia twende kanisani, Monica yupo pale anauza mafuta. Nikaandika maombi matatu yale ya kuchana kesi.
Aha.
Nimeenda hospitali siku ya kwanza.
Uliandikaje?
Nimeandika, Mungu naomba unisaidie nipate ujauzito, mbona sipati ujauzito? Mtoto wangu ana miaka 20.
Ukaandika ukaja hapa.
Nikaja hapa.
Ukachana kesi. Nini kimetokea?
Siku nina ujauzito miezi 7.
Ulienda wapi kupima?
Nimeenda hospitali.
Baada ya maombi ulienda kupima. Wakasemaje?
Na ujauzito.
Tayari.
Miezi 7.
Umefurahi?
Nimefurahi.
Haya, wewe na wewe mkae hapo pamoja. Na wewe
Miaka 11.
miaka 11 unahangaika kupata mtoto.
Ndio. Ilikuwa zikiingia zinatoka zaidi ya zinatoka zaidi ya mimba 7.
Mimba zikiingia zaidi ya mimba 7 na wewe.
Ndio. Kila ikiingia mapepo yanapanda, mimba inaharibika.
Sasa nini kimetokea sasa?
Nashukuru Mungu nimepokea. Na ndio nilikuja hapa, kuna dadangu Neema alinileta hapa.
Ulikuja hapa. Mapepo yako wapi sasa?
Ya maisha nimepokea.
Yameenda. Mimba ina miezi mingapi?
Nime
Glory to God. Eh?
kwa muda wa miaka 10 natafuta mtoto.
Miaka 10 unatafuta mtoto.
Ndio.
Ukaenda wapi na wapi?
Nimeenda kwa ganga, nimehangaika, ikashindikana.
Ikashindikana. Sasa nini kimetokea?
Nilikuja hapa nikaandika maombi, nikahudhuria na mikesha yote. Sasa hivi nimepata na miezi 3.
Una mimba tayari miezi 3. Pigia Yesu makofi.